Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, video hii inamuonesha Harmonize akiwa ameenda kituo cha polisi ambapo naambiwa inasadikika ya kwamba ameenda kumfungulia kesi Rayvanny, na ameonekana akiwa ni Harmonize, Kajala pamoja na Paula wa Kajala. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo ni lazima nitakuinform hapo baadaye, so stay tuned. Lakini pia nikuache na habari hii.
Bilioni tumezipokea taarifa hizi kwa mshituko, taarifa ambazo of course kwa mara ya kwanza nadhani kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia mitandao ya kijamii huenda walizisikiliza pia, ya kwamba Harmonize alikuwa anatakiwa kumrudisha mtoto kwa mama yake, na taarifa hizi zilikuwa ni sehemu ya taarifa ambazo zilisambaa sana mitandaoni, na leo inasemekana Harmonize amenyang'anywa mtoto wake Zuu. Sasa kwa jinsi ambavyo imejitokeza, kwanza kabisa nahitaji mfahamu ya kwamba Harmonize alikuwa anatembea na mtoto wake sehemu mbalimbali, especially kwenye matukio ambayo alikuwa akiyafanya, na sehemu ambayo alikuwa anazurura naye ama anatembea naye ni kwenye baadhi ya tour na matamasha makubwa. Kwa mfano, alitoka Dar es Salaam akaenda kwenye tour za In The Club, akaenda naye Mwanza. Ilikuwa ni moja kati ya sehemu ambazo alienda naye, lakini pia aliweza kutoka Mwanza akaenda sehemu zingine. Na juzi tu tumeona wakati wanaenda kwenye masuala ya Valentine pia na Kajala waliweza kupata nafasi pia kuweza kwenda naye mpaka Zanzibar. Mpenzi wake, amini aliyekuwa mpenzi wake ama mama mzazi wa yule mtoto, namzungumzia Shante, naye akawa ameandika ujumbe mzito ya kwamba Harmonize anamkosea kwa kuzurura na mtoto sehemu ambazo hazitakiwi, na mbaya zaidi anatembea na mtoto sehemu kadhaa ambazo hana hata yule mtu ambaye alikuwa amemwandaa kwa ajili ya kuwa anamsimamia mtoto, yani mfanyakazi. Hatukuwa na confirmation 100%, lakini leo kuna kitu ambacho kiliendelea. Na nakumbuka pia moja kati ya warembo wa HBTV ambaye alikuwa anazungumzia hili akasema, niliwahi kumuuliza nikamuuliza, vipi, je, ni sahihi Harmonize kuweza kutembea na mtoto kwenye sehemu mbalimbali kama hizi? Na miongoni mwa majibu ambayo alinipa ni haya ambayo natamani pia uyasikie mwenyewe akiwa anayozungumzia. Eti vipi, na kuuliza kwa mara nyingine, ilikuwa ni sahihi Harmonize kuweza kuzurura na mtoto mdogo kama yule kwenye baadhi ya mambo alikuwa anayafanya?
Kiukweli unaambiwa ya kwamba mzazi yoyote yule kati ya mwanamke au mwanaume, as long as ni wazazi, yani wanahusiana na yule mtoto, sio anko, binamu au nini, ni wazazi, wazazi wa damu, yani baba na mama.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Wazazi wa damu, yani watu they rate blood. Yes.
Baba na mama,
Ehe. Inakuwaje?
yeyote yule anaruhusiwa kuishi na mtoto ikiwa tu kutakuwa na maridhiano baina yao, maelewano mazuri, yani ameridhia, mwanamama ameridhia baba awe na mtoto, lakini pia baba yuko vizuri.
Ndio. Maelewano mazuri. Ndio, ndio.
Ndio maana unaambiwa na hata ukienda hata kisheria kwa wale ambao huwa wanatalikiana na kujaribu kugombana labda kufanya nini kwa ajili ya mtoto, mama huwa ana haki siku zote, isipokuwa tu labda akitokea mama amefariki, pia baba anaweza kuishi na mtoto, lakini anaishi na mtoto ikiwa tu yuko katika mazingira mazuri ya kumlea mtoto yule, sio mlevi.
Ndio, ndio. Ehe. Wanafuatilia. Ah, okay. Ndio. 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 Yeah, okay, sawa. Mazingira salama tunasema.
Ehe, na unaambiwa hata kama majirani wakitoka wakaja kuripoti, bwana yule mtoto anaishi na babake, lakini babake analewa, anafanya nini, basi tayari hichi hapo ni yani ni kikwazo mojawapo cha wewe kutokuishi na mtoto wako.
Ndio. Ni kikwazo mojawapo.
So kama Harmonize anaweza kuishi na mtoto wake, anamtreat vizuri, yani anamlea vizuri, huduma zote za msingi anamfanyia, ana haki ya kuwa naye hivyo alivyokuwa.
Ndio. Huduma zote za msingi anazipata. Furaha mtoto anaonesha nayo. So Mwanasbilioni ni moja kati ya mambo ambayo mimi niliambiwa mwanzoni, nikasema inabidi sasa na wewe uweze kuyasikia, lakini na uhakika kuna mwana HAS_BILLION ambaye ni mwanasheria anayetusikiliza right now, lakini pia kuna mwana HAS_BILLION ambaye amekaa kwenye haki za binadamu, basi ana uwezo wa kulidadavua hili vizuri. Tunakuomba kama unajua kwamba unafahamu ni kitu gani ambacho huwa kinaendelea kwenye haya maswala, unaweza kutuambia kwa njia ya comment, ukatuachia ujumbe wako pia, na sisi tutahakikisha kwamba pia tumeusoma. Na bwana HAS_BILLION pia umeweza kushare nao elimu ambayo wewe ulifanikiwa kuweza kuipokea. Lakini leo tunaona kuna video ambazo mama mzazi wa Zuu Anaziweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na alikuwa anashukuru akasema, asante Mwenyezi Mungu, mwanangu niko naye, amerudi mikononi mwangu. Ilikuwa ni moja kati ya furaha, lakini pia Miss Billion, nadhani kuna video ambayo unaitazama hapo kuhusiana na hili. Can you share with us?
Roho yangu Zuu ameposti nyingi.
Ndio.
Ameposti nyingi lakini
Ndio. Ehe. Ameposti nyingi lakini
yes, lakini yani kitu ambacho naweza ni kusema ni kwamba amefurahi kuwa na mtoto wake, lakini pia anahitaji pongezi.
ndio. Ndio. Anahitaji pongezi.
Anahitaji pongezi kwa sababu ni mwanamke wa tofauti sana kwa kizazi chetu hiki cha wanawake wa sasa, ambao mwenzangu tukigombana ujue lazima tuchuniane kwanza.
Ndio. Yeah. Ndio.
Tena tukiwa na mtoto
Na ni mtoto mdogo wa miaka michache kama hivyo.
lazima kwanza tuchuniane. Lakini yeye amekuwa wa tofauti.
Na
Hawakuwa pamoja, pamoja na kuwa Harmonize alimficha mtoto wake kwa muda mrefu, hakutaka kumweka wazi, hakutaka kufanya nini.
ndio, yeah. Na alikuwa mpaka ameshakuwa zaidi ya mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Yes, lakini yeye huyu mwanamke hakulichukulia kama dukuduku, yani hakuliwekea kinyongo na kusema ya kwamba sitokupa mtoto utakapomhitaji.
Ndio.
Tunaona bado ameendelea kumpa mtoto Harmonize na kuwa naye. Kwa hiyo anastahili pongezi kwa kuwa mama wa design hiyo, kuthamini mchango wa baba kwenye maisha yake, pia maisha ya mtoto wake.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Mi naweza nikasema ni hivyo.
Ndio. Bwana Mwana HAS_BILLION, wakati mimi natamani kuzungumza juu ya hilo, hebu nishauri kidogo. Vipi? Kavipi Harmonize amrudishe nini?
Arudishe nini?
Arudishe Mama Shanté.
Afanye nini?
Arudi pale tena kae.
Akafanye nini?
Kajala atoke mbali. Unajua kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi, na kuna baadhi ya maoni ambayo nilikuwa naona wanasema kama mama mzazi wa Zuu bado hajapata mtu na Harmonize anaishi na mtoto kwa ile hali ambayo inaendelea, basi sio mbaya wakashare pia ile
Lakini hapana, nani Shanté amesema ashapata, ni ana mtu wake. Ana mtu wake.
anasema kwenye mitandao. Yes.
Yes, ana mtu wake. Na sio tunafahamu sio mtu wa mitandao. Na kama ameamua kuongea basi ni kweli.
Okay, inawezekana, lakini kwa mfano tuashumu hana mtu, kwa upande wako ungepata nafasi ya kusema unamshauri Shanté, achana na masuala moyo wake utasema nini, utawaza nini na vitu vingine, kwa maisha ambayo Harmonize anaishi na mtoto wake, ule upendo na yale mambo mengine, unaweza kumshauri arudiane na Harmonize? Kwa upande wako, ushauri wako, achana na moyo wake, usikilize unasema nini. Kwa upande wako, ingekuwa vyema ama sio vyema wao kurudiana pamoja?
Nisingemshauri. Mimi nisingemshauri kuhusu vema au sio vema, sielewi.
Mimi ningemshauri
Ya kwamba lakini mimi nisingemshauri warudiane kwa sababu gani? Kama mwanaume unaangalia au kama mwanamke unaangalia vitu vingi.
Ndio. Yeah.
Kwa nini hamkuwa pamoja?
Labda Harmonize alichepuka one time, one night stand wanaitaga kama wimbo wake, one night stand, sijui kuimba ndo shida. Yeah, huenda ilitokea tu mara moja kwenye purukushani hapa na pale. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu huwa na mambo mengi akampata mtoto.
Sasa unahisi wakirudiana ndo itakuwa sababu ya nani? Ujue kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvichukulie.
No, wanasema safari moja inaanzisha safari nyingine.
Subiri Bili. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvichukulie kama funzo. Tuvichukulie kama funzo kwa mfano mzuri tu wa Mose Iyobo na Aunty Ezekiel.
Ndio.
Walirudi, Auntie alirudi kwa Moze kwa sababu ya mtoto, lakini what now? Nini kimetokea? Wameshindwana. Anaona ya kwamba anaishi maisha ambayo analazimika aishi kumfurahisha mtoto wake, ili hali moyoni mwake hana nini?
Hayupo.
Hana furaha.
Tuchukulie pia kwa upande wa Esma Platnumz na Petit Man ambaye pia inasemekana wamerudiana na furaha inaendelea. My
Ukiona hivyo wanapendana.
point ni kwamba mnaweza ukawa walikutana mara moja tu ikajitokeza mtoto akapatikana, hawakubahatika kupata ule ukaribu ambao unawafanya waweze kukaa na kudumu pamoja. Sasa my point ni kwamba Shanté kwa mfano ikitokea akapata nafasi ya kukaa pamoja na Harmonize, then zikamatch kama wazazi wakatamani kumlea mtoto pamoja. Personally, Mwanasbilion namwambia chukua jiko hilo.
Sasa wewe unaonaje ukilichukua wewe afu uwe baba mdogo?
Ni sio mtu wangu, sio mtu wangu.
Ulisema baba sio mtu wako, si unasaidia kulea?
Kulea nahitaji moyo kwa mtu ambaye mmekutana juu kwa juu. So Mwanasbilion bwana, nitaendelea kukusogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipata. Ni kusisitiza jambo moja tu. Cha kwanza nimpongeze Harmonize na nimpongeze pia Shanté kwa sababu amefanikiwa pia kila mmoja kuweza kuijenga furaha ambayo karibia sisi ambao tunatazama kwa nje tunatamani kuona vile.
Baba anafurahia kucheza na mtoto na mama pia kwa nafasi yake anafurahia kucheza na mtoto.
Lakini pia mimi ombi langu ni lile lile guys. Usisahau kusubscribe channel yetu hii ya HBTV kwa ajili tu ya habari zaidi na zaidi.
Ndio.
Na ninavyokuambia hivi ndo kwanza mambo yamepamba moto. So guys, stay tuned kwa ajili ya habari nyingi nyingi nyingi.
2021 mwezi wa pili umeingia.
Make sure tu umebonyeza kengele Yes, Yani umebonyeza button
ambayo imeandikwa subscribe. ambayo imeandikwa subscribe, yeah.
Umebonyeza pia kengele, Yes, kwa ajili ya notification zote zile.
Alama kikengele.
Yani zote zile hata usiku wa manane inakuja pale, inakukumbusha bwana kimewaka.
HAS_BILLION on air.
Oh, yeah.
Bwana, tuwatakie time njema, endeleeni kuwa sehemu ya HAS_BILLION na tutawasogeza update nyingine baada hii. Endelea kuwa sehemu ya
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.